Leo from nowhere, mwili wangu unaotunza vizuri kwa gharama nyingi, nimewekeza hela nyingi kwenye mwili, unakuja kunipiga kibao. Wewe ni nani? Mamlaka hayo umeyapata wapi wewe? Angeniua hadharani, kanizalilisha mimi, kazalisha mpaka waha wangu, waha wenzangu wote wa Kigoma wamedhalilika, sababu waha mwenzao nimepigwa. Na ndio maana jana sijarudisha hata kibao, sijarudisha. Mimi sio fara, ila yule mimi naamudu twalibu mimi hapa na hapa, dakika 5 nyingi ashaomba maji ya kunywa.
Unataka ulingo sasa.
Nakwambia hiyo Twalibu mimi hapa na hapa, yani face to face tupigane mimi na Twalibu dakika 5 nyingi aishazima. Ila mimi namuweza, namudu kweli kweli, yani namudu, namfinyanga kama chapati yule mtoto, lakini naheshimu utawala wa nini.
Sheria. Bwana Dr. Mo, habari kwanza?
Safi, niambie brother.
Uko poa?
Niko poa mwanangu.
Umesalimika lakini?
Niko alhamdulillah, nashukuru Mungu nimesalimika baada ya kushambuliwa jana, shambulio la mwili, lakini nashukuru Mungu nimeamka salama.
Pole sana lakini.
Nishapoa, lakini nataka nifundishe watu. Mimi ni msomi. Unaelewa? Siwezi kukaa darasani akatokea wapuuzi ambao hata darasa la pili hajafika ukataka kuchezea mwili. Mara ya mwisho mimi kupigwa kibao, nilipigwa kibao darasa la pili na mama yangu mzazi alinizaa, nikiwa nimeramba sukari. Yaani nikiwa nakosa kuramba sukari. Sio naelewa vizuri. Yaani miaka 20 iliyopita. Kwa na miaka 20 na kitu sijawahi kusikia test ya kupigwa kibao. Sio naelewa vizuri. Kwa hapa nilipo na hasira zangu kali. Kaka, yule Twalibu yule siwezi kumwacha hivi, lazima nimfikishe kwenye vyombo vya dola vya kisheria ambavyo vitaamua, sababu hii nchi inaendeshwa kwa misingi ya utawala wa sheria. Haiwezekani akatokea tu mtu from nowhere. Mimi Dr. Mo na familia angeniua pale, familia yangu ibaki yatima, mimi na watoto, sio vizuri, na familia ananizalisha mbele za watu, bandi yangu ameshusha.
Na labda unadhani hasa kwa nini inakuwa na matukio kama haya? Nyinyi ni watani au utani ndo matokeo yanapokuwa hivi inakuwa kama umekufa hivi?
Na matukio haya mimi pale kuna utani gani pale? Kwa mfano mimi nilikuwa nachambua mpira kichotokea kwenye uwanja baada ya dakika 90. Anafika tu mtu ambaye hajui weledi wa mpira, anafika na kupiga kibao kwa ajili ya kumfurahisha bosi wake, si chama mabosi wale, ili akapokee posho 30,000. Unaelewa vizuri? Sasa nataka nikomeshe hii tabia, na hii tabia wanayo mashabiki wengi wa Yanga na baadhi ya staff wengi wa Yanga wa tabia kupiga watu au waandishi wa habari baada ya kupoteza matokeo. Tabia hii nataka kuikomesha. Jana kuna mwandishi kapigwa pale uwanja Taifa na makomando wa Yanga. Mwandishi yupo kwenye field anachukua, anatimiza majukumu yake ya kikazi, anatekeleza wajibu wake, ndio sehemu ya ajira yake, ndio kuna ugali wake. Wewe komando from nowhere anafika pale unampiga. Who are you? Wewe nani? Who are you? Wewe nani? Mamlaka haya amekupa nani kwenye nchi inaongozwa na utawala wa kisheria ya kupiga piga watu ovyo? Hicho kibano umepewa na nani? Sasa ushahidi uko wazi kwa 100%. Ushahidi Na kama sio haki kuna vyombo vya kisheria tajua cha kufanya, kwa sababu kila dunia imeona.
uko wazi.
Sio ndio nzuri? Hakuna kubagaza mtu hapa. Niseme tu nakemea kitendo hiki, kitendo cha hovyo kwa watu wa hovyo wasiokuwa wakiungwana, ambacho kimeendelea kuzoeleka kwenye maeneo ya soka. Wewe ukifungwa mara ngapi? Simba sisi tunafungwa tunakubali kuzodolewa na watu wanatucheka. Mara ngapi Yanga Afrika wanakuja na mechi zetu sisi za Simba, na sisi tuanze na sisi tukapigane tukawapiga wakija na mechi zetu, ndio tufikie huko? Ni mambo ya hovyo, nonsense, upuuzi kabisa ambao watu wanakaa chini wanafanya, wananajisi mpira wetu wa miguu ambao umefika mbali kwa level kubwa kimataifa.
Yes. Dokta anataka kufahamu wakati tukio limetokea, msemaji wa Young Africans Ali Kamwe ni kama alikufuata, alikwambia kitu gani?
Aliniambia basi. Aliniambia basi Dr. Mo endelea na interview basi, ameisha, achana naye. Akamzuia yule bwana akaondoka. Kuna yeye mwenyewe aliona ile bodyguard yao alichokifanya sicho kitu cha kiungwana. Nimshukuru Ali Kamwe, alikuwa ni muungwana wa kuamua hilo. Kwa sababu pia upstairs yuko vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo nimshukuru kwa hiyo. Kwa binafsi tukawa limeishia pale. Unaelewa? Mimi nikawa nimeondoka, lakini unanipiga kwenye maeneo ya kichwa. Unajua maeneo ya head. Ukisoma medicine, anatomy of and physiology ya brain, yani head. Brain au kichwa ni delicate organ. Ni very sensitive organ ambayo ukijeruhi na moja yote ni rahisi kupoteza maisha. Kwa sababu ndio ambayo ina comprise central nervous system pamoja na ubongo. Leo kuna sehemu nikigusa hapa kuna mshipa, kuna ubongo.
Lazima.
Unakufa hapo hapo, lazima. Leo ungenipiga pale kwa sababu sijajiandaa kupigwa. From nowhere ningekufa pale hadharani.
Maana yake watoto zangu wabaki yatima ili waende mtaani wakadange, kwa sababu baba yao sipo kutimiza majukumu ya kufikisha ndoto zao. Sio vizuri? Kwa hiyo akumulikae mchana usiku fanyaje? Kukuunguza. Yule bwana sio akumchekea. Nimwambie tu Twaribu ajiandae.
Na unamfahamu hasa?
Kaka, nilikuwa simjui before, ila yeye ananijua. Ila jana nimelazimika kumfuatilia. Kuna watu wangu nimewatumia ile video, wamefuatilia, wametaka kila kitu mpaka namba simu nimetumia, bwana huyo ni Twaribu. Unaelewa? Dunia hii sipo kiganjani. Watu wanataka kupata kasura kupata. Kwa hiyo tumeshamjua mpaka anakokaa tayari nafahamu. Mpaka mademu wake nawajua. Mpaka familia yake naijua.
Ndio.
Kwa hiyo ajipange kukutana na mkono wa kisheria kutoka kwa Muha wa Kigoma, Dr. Mohamed Hamisi. Na nikwambie tu, mimi sijawahi kuferi kesi kwa maisha yangu. Sijawahi kushindwa kesi. Yule nitasimama naye mahakamani na nitamshinda kwa sababu ushahidi wa video upo. Yaani hata hakimu hakiamua kufanya vinginevyo, lakini ushahidi wa video upo. Ananipiga na anataka kurudi mara ya pili kunipiga. Ina maana alikusudia kufanya hilo tukio.
Ndio.
Unaelewa? Haikuwa kwa bahati mbaya. Sio, mimi ni brand ambassador wa makampuni mengi na watangazia biashara zao. Leo wananipiga hadharani, maana yake brand yangu umeishusha. Na nataka kubomba hela nyingi sana ambazo atajuta, atauza mpaka kuku wa ukoo wake wote ili kurudisha kulipa fidia mimi.
Ndio.
Sio, unaelewa vizuri?
Sawa.
Ajipange tu. Kaka, hizo ligi nazipendaga, ajipange.
Unapenda mambo haya Dr.
Kaka, nimeshaandaa na sheria 6.
Mo?
Wako wanafaili kesi. Utasikia tu kaka.
Bana, wanasema hawamo au ni sababu yoyote kwamba hawamo ndio imepelekea matukio kama haya?
Sababu ya wewe kufeli haikupi mandate wewe kujichukulia sheria mkononi. Kwa nchi hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaongozwa kwa msingi na kanuni za kisheria. Hivi wewe leo hii mimi Dr. Mo nimefungwa, siku hiyo nimefungwa na Yanga, ningepiga watu Benjamin Mkapa. Nani nakupa mandate ya kupiga mtu kwa sababu umefungwa? Umefungwa, maumivu yaishie kwenye kifua. Sisi watu tunaliaga pale, utuonaje? Tunalia kutoka pale, tunakwenda kukaa na familia zetu, tunajifungia. Ushasikia tunapiga mtu? Kwenye maisha yangu mimi sijawahi kupiga mtu kwa sababu tu nimefungwa. Sijawahi hata kibao. Hata kutukana sijawahi. Unaona? Kwa hiyo yeye amepewa mamlaka ya nani kupiga miili ya watu? Nani kampa mamlaka hayo kwenye nchi hii ambayo inaendeshwa kwa utaratibu wa katiba na sheria? Nani kampa mamlaka hayo? Waziri wa katiba, waziri wa mambo ya ndani ameona, waziri wa katiba na sheria kaona ile tukio, na watu wote, vyombo vyote vimeona. Nimepigwa hadharani wapi? Ina maana ingekuwa bastola yeye mtu angeniua mimi. Angeniua hadharani. Kanizalilisha mimi, kazalisha paka waha wangu, waha wenzangu wote wa Kigoma wamedhalilika. Sababu waha mwenzao nimepigwa.
Acha bana Dr. Mo.
Ndio inavyokuwa hivyo. Muha mwenzao nimepigwa hapa kwa wamedhalilika watu wa Kigoma, kanizalisha mkoa wangu wa Kigoma, mkoa wangu wa Kibondo, familia yangu, mama yangu, kazalisha watu wangu wote, mpaka makampuni wafanyia kazi pia kazalisha.
Dr. Mo, nyinyi ni watani, labda hamwezi kukaa kama familia. Young Africans na Simba wanasema mambo yenu ni mamoja, wakati mwingine hamwezi kukaa kama familia, labda mkazungumza na mkaeleshana kwamba jamani, mpira ni fair, tunataka hiki na hiki. Huwezi kukaa naye labda mkazungumza kwenye njia kama hiyo.
Unakaaje mezani na mtu ambaye ni jambazi? Kwa sababu mtu anayekuvamia hadharani ni jambazi, anataka kuja kuua. Majambazi wote wako jela, huyo ndio awe gerezani. Unanielewa vizuri? Siwezi kukaa mezani na mtu ambaye sio muungwana. Na bado bwana wewe acha kupigana, bado anataka kuendelea kuja kupigana mimi. Yaani mimi ningemka. Yaani yule kama unajua mimi Dr. Mo ninaheshimu sana utawala wa sheria. Na ndio maana jana sijarudisha hata kibao. Sijarudisha? Mimi sio fara. Ila yule mimi naamuru Twalibu mimi hapa na hapa. Dakika 5 nyingi ashaomba maji ya kunywa.
Unataka ulingo sasa.
Nakwambia hiyo Twalibu mimi hapa na hapa. Yaani face to face tupigane mimi na Twalibu. Dakika 5 nyingi. Aisha zima. Ila mimi namudu kweli kweli. Yaani namudu namfinyanga kama chapati yule mtoto. Lakini naheshimu utawala wa nini?
Kwa sheria.
Leo watu wapigani kaka mjini. Watu wapigana kwa hela. Mandonga na Hassan Mwakinyo wanapanda jukwani unapata hela. Wewe unakuja kupiga huu mwili. Nimekuambia mara ya mwisho kupigwa kibao nilipigwa na mama yangu mzazi. Unaona? Asha Ali Saidi. Niko darasa la pili nilamba sukari. Nilikuwa kosa, nilikuwa sukari, mama akanipiga kibao. Mara hii, mara ya mwisho.
Kwa na miaka ya jeshi na kitu sijawahi kupigwa, sijui ladha ya kupigwa. Leo from nowhere, mwili wangu huu unaotunza vizuri kwa gharama nyingi, nimewekeza hela nyingi kwenye mwili, unakuja kunipiga kibao. Wewe ni nani? Mamlaka hayo umeyapata wapi wewe? Yaani unajua jana, unajua siku ya jana, yaani namfikiria huyu mtu nimtafune, yaani nitamani nimkamate, nimtafune, nimfunyange funyange, lakini subira na hekima ambazo ninazotoa kwa Waha ndio ambazo zimenifanya mpaka dakika hii yule mtu iko salama.